Yeah, Massive and Crew. Kawaida huu ni Rootsman from Amaica Media, Amaica TV, and we are representing to the world. And this ni ile segment yetu yenye sisi huweza kuleta hapa msanii na kufanya wewe uweze kumjua msanii. Yaani kwa ufupi, hii inaitwa Know Your Artist ama jua msanii wako. Na kwenye benchi yangu leo niko na nani?
Zammy.
Zammy.
Naam.
Jina moja tu hivyo?
Teresia Zammy Mumba.
Okay, wacha tu real name sasa yenye serikali ya Kenya na kutambuaje?
Teresia Zammy Mumba.
Teresia Zammy Mumba.
Yes.
Alafu Zammy ni ya usanii. Unazaliwa wapi Kenya hii?
Nimezaliwa Kilifi County, Mtondia.
Mtondia.
Naam.
Mtondia iko karibu Malindi. Okay, Malindi iko Kilifi.
Malindi kwa Kilifi.
So Mtondia iko wapi?
Mtondia iko kwa hiyo highway on your way to Malindi.
Between
Yeah.
ushapita Matsangoni?
Unapita Mtondia, uende Chumani, unapita Mtondia uende Tezo, Chumani, Matsangoni, hivyo ukisonga mpaka Malindi.
Bado. Ndo kama sasa hapo ndio umezaliwa ukagrowia.
Yeah. Yeah.
Familia ya wase wangapi? Family members?
Family members wangu walikuwa tu wanne. Mimi, kakangu mdogo Isaac, mamangu, my late mom na nyanyangu mzaa mama.
Sasa mlikuwa tu ni wawili watoi.
Naam. Yeah.
Aizo pia ni msanii ama wewe ndio first born?
Yes.
Hujamu influence?
Yeah, ni msanii, he raps so well.
Adarab.
Yes.
Utapea utafanya venye tunaweza kutana naye hapa tujue mingi kumuhusu.
Sawa sawa.
Na educational ukiwa hapo kule Kilifi umesomea huko?
Yeah, nimesoma primary school hapo St. Patrick's Academy Kilifi. High school nimesoma Kombeni Girls iko Rabai na university ndo niko Masinde Muliro.
Oh, sasa yuko Masinde.
Yes.
Unasomea nini Masinde?
Nafanya diploma in general agriculture.
Na mimi na okay. Kilifi mnadua Greeks, kuna kilimo kule Kilifi ama you want to go out of your county to the Greeks thing?
I want to do kilimo both in my county and outside my county. Kilifi unajua hatutegemei mvua sana, but you can still do irrigation na zile crops zenye zinaweza survive in such climate.
Kweli.
Na huku pia I'd love to own a small piece of land for some cash crops.
Kweli kweli.
Yes.
Kumaanisha wewe upande wa kilimo unatambua sana. Haikuaffect huku sema juu wasanii wanakuanga soft sana. So nikikuona tena unaniambia mambo na jembe na shtuka na wewe. Ah, will you? Okay, ni fiti pia. So
Unajua kilimo it's not all about wewe kwenda kushika jembe.
Kweli.
Unaweza kuwa na ujuzi lakini unaweza kuwa meneja mahali ama ukuwe instructor ama agricultural officer, unaona? There's a lot to do.
Sasa wacha tukurudi kwanza kwa mziki ama talent.
Yes.
Kwa hii art, talent yako ni gani sana? Kwa nini ya art? Kwa art, what do you do?
Mi naimba. I just sing kwa sababu for now siwezi sema mi ni songwriter. Yeah, lakini kuimba nayo I do deliver.
So unaandikiwa mziki?
Naam.
Alafu kuna zile ambazo ushawaandikiwa na ukazirecord?
Yes, moja.
Moja. Iko ready kwa platform yote social media?
Yes, iko YouTube.
Inajita?
Mama.
Mama. Okay, nani aliandika hiyo Mama?
Jibril, director Jibril Juma.
Jibril kana mjua, is a big name.
Yes. Yes, huyo tu, ni huyo tu.
Is a big name vile nimesikia. So mlipatana aje na yeye ama ulijuaje unaweza imba na uwezi write? Kwa sababu watu wengi sisi hujaanza na kuandika mistari hata kama ni ovyo.
Kujua kuwa naweza imba na siwezi write, nilijua nikiwa high school. Kwa sababu I found myself nikiimba a lot of cover songs, like nyimbo za watu tu sana. Nilikuwa na flow vizuri, hiyo ability ya kuweza kumaster hizo nyimbo na kuziimba fluently nayo niko nayo.
Yes sir.
Lakini kukaa chini, I ever tried but it never went through.
Ikakulemea.
Ilinilemea sana.
Sasa ilikuwaje ndio mkapatana na Jibril ama aliona kazi yako?
Jibril nilipatana naye vile nilijoin Masinde Muliro. That was last year February. No, sikujoin last year February but tulipatana naye last year February.
Last year Feb, yeah.
Yes. Hapo place fulani kulikuwa kunaitwa Megapi Studios. Nilikuwa na record one of my TikTok cover songs, alafu Jibril akaja. Sasa vile Jibril alikuja akasema, "Ah, huyu msichana ako na potential sana." Akaniambia, akanifuata pembeni baadaye akaniambia, "Zammy, ningependa tufanye kitu na wewe and nikupeleke studio." Nikasema mi sijali, so tunaweza fanya.
Yeah.
So that's how it happened and Panga panga, tukaenda studio kwa Katizi huko Luanda.
Ukaenda studio. Okay.
Karekod.
By the time unadu hivi, familia yako ilikuwa already shajua you are into music?
Yes, they knew all the way from primary school.
So okay, the first reaction venye walijua that our girl ako kwa music, na vile wazazi wengi mazee ni rungu wachana, walitekaje na pia family as a whole, si familia yako pia, extended family?
Mi ningesema sijawahi pata any negative comment from my family.
Na vile wapwani wanakuanga strict kwanza kwa madaughters, like waimba nini hivyo sasa wewe wapotea wewe?
Sana sana. Lakini mi kusema ukweli, unaona the moment I sent that song to a cousin sister of mine ndio amsikilizishe nyanyangu huo wimbo wangu wa mama, my grandmother was so excited. Alikuwa yasema, "Natamani mwanangu angekuwa hapa asikie vile mtoto wake amemwimbia." She was so excited and she told me, "Endelea nyanya, endelea, manake hujui ni kipi kitakachokuja kukuokoa kesho."
Kweli.
Yeah, so she gave me that motisha niendelee.
Kweli. Uendelee.
So yeah, siwezi sema.
Background ya na pole pole, background yako kwa nyuma, kuna msanii ama wewe ndo unakuja na hii nyota wa kwanza kwa familia?
Mi naweza sema kwa familia yangu penye watu wenye wamekuwa wakiimba ni mamangu na nyanya yangu wamekuwa wakiimba, yes, lakini kwa kwaya kanisani. So I think hiyo pia kukua kwa such an environment ya watu kuimbaimba na nini, so unajua utapata yule yuimba soprano, huyu yuimba alto, hiyo influence ikaingia. So hao hawajapelekwa mahali popote na mziki, lakini they gave me the influence.
Yeah. Kweli kweli.
Yes.
Na vile hiyo studio yenye umerekodia Jibril ndio first studio.
Yes.
So far kuna any assignment agreement mko nayo na studio ama bado?
Bado.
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 Any manager ama bado hujapata manager?
Sijapata chochote.
Na will you like to work with a manager or a promoter ama wewe unaona unaweza jisimamia?
I'd love to work with one kwa sababu unajua pia definitely huyo manager anaweza kuwa anajua watu wengi na ni vizuri pia kujua watu.
Kweli kweli.
Yeah, so the moment unapata mtu anajua watu, it's easy for them to help you market yourself and push your work. Yes.
Na let's say Kenyan music industry, ni msanii mgani huyu mwenye umekuwa ukimwangalia na unajisema hata kama uko wapi you can do song yake, unaweza piga remix ngoma yake moja?
Njerae.
Nje?
Njerae.
Ngoma gani yake?
Akisioni, sioni, nikisonga mbele bila wewe, when you get lonely, call me, takufikia juu mi sioni, oh no no no, nikisonga mbele bila wewe, and when you're falling down, takufikia.
Wee. Producer furahi sana kukuproduce. Hiyo sauti iko like iko penyewe.
Shukran.
U feel aje kukuwa na great voice?
I feel so
Sasa pia unaweza uliza mtu una feel aje kuwa na Mercedes Benz? Sasa imagine wewe una feel aje kukuwa na great voice ka hiyo.
Mi huwa nasikia vizuri manake anytime I sing, I really like how people smile and then they're like, "You sing so well, imba tena, imba nyingine." I feel so nice.
Kweli kweli.
Yeah.
Sasa ni kitu pia unajivunia.
Yes.
Ushawahi perform kwa stage yote kubwa?
Yep.
Unaweza kumbuka?
Kuna place fulani ilikuwa inaitwa Kiki's Lounge hapo Nairobi. Yeah, that's where I got my first gig.
Na during your performance, si lazima ikuwe hiyo first big one, ushaikuwa na the best stage performance ever yenye ukikumbuka unasemanga wa this one I killed it?
Yeah. Ningesema unakumbuka ile fest fulani ilikuwa held hapa Kakamega at Golf, ilikuwa inaitwa Walenisi Fest.
Walenisi Fest.
Yes. At least I got that opportunity to be on that stage. Like it was not for that long, lakini it was a very short period, lakini I still thank God because at least people got to know me. I got to know many people. At least kina nani William Tuva at least walipata kuniona and exchange contacts. So yeah.
Na William Tuva.
Yes.
And from then anyone ashe reach the other?
I think naweza sema majukumu kuwa mengi na pia mambo ni mengi na program za watu ni different.
Lakini si usanii pia ni majukumu unafaa uipush ama like, hey, Willy niaje, can I get interview?
Hawajawahi niita, lakini I'm just hoping that one day they'll do so.
Na hujawahi request push?
Nishawahi request.
Ushawahi, lakini kidogo haja maybe ata react.
Yeah.
Hey, Tuva, kama you are watching, you remember her, she got a quality caller there. Okay. Your worst performance yenye nakumbuka hii nayo, haki ya Mungu, ni heri stage ingefunguka nijizike, lakini haiko, ingewezekana ni juu siku gani hiyo?
My worst performance ilikuwa karaoke at Chill Haven Lounge.
Ehe.
It was so pathetic. Kwanza crowd ilikuwa inakaa ni kama imeboeka, sijui, yani vitu zilikuwa haziendi vizuri tu.
Walikuwa na kuboo ama wamenyamaza tu wanakuwatch?
Hiyo place watu walikuwa wamenyamaza tu wananiwatch. No interaction, no request, no nothing. So it's just you to decide everything that you want to do.
Si nadhani hapo uko na freedom, like you unawapea kenye wewe mwenyewe una feel.
Lakini sasa unajua, saa zingine huwa it's good to have an interactive crowd. Yes. Kwa sababu you can imagine, let's say we ni mwalimu. Lakini sasa you're having a class yenye hakuna mtu anakuongelesha, hakuna mtu anakuuliza swali. Hiyo class pia huwa inabore.
Ni kweli, ni kweli, ni
So the same way to having a crowd yenye iko so dormant.
kweli kweli.
Yeah.
Na apart from music, ni nini ingine wewe hujihusisha hapa? Na wachana na agriculture, agriculture shan show. Na alafu music. Kuna kitu ingine ambao unaweza sema hii ni talent yangu?
Upishi. Na
Tit. Usifanye nianze kutafuta leo. Ni nini unaweza pika tu poa ama mapishi yote huko poa?
mapishi yote, you just name it.
Lakini wakosti, mkosti uzaliwa kaa anajua kupika. Mnafundishwa ama ni natural?
Kuna zile zenye obvious utakuwa ukiona, so na kuna zile zingine zenye lazima uambiwe procedure, weka weka hiki, weka hiki, nini, funika, wacha hivyo.
By the way, tangu kamuku Western, wewe hujai grow ya Western, si ndio?
No.
Kusoma limefanywa kama.
Yes.
How is it life? Life ikoaje Western kwanza?
Life ya Western mi siwezi sema ni mbaya sana, ni nzuri.
Be just frank na wewe personally.
Yeah. Life ya huku iko cheaper kushinda ya nyumbani, that's what I'd say.
Kweli.
'Cause wajua huku nini, most of the products watu wanapanda wenyewe and it's cheaper compared to huko, manake huko matomato, vitunguu, viazi vyote vyatoka huko up country vikija huko. So life in coast is kind of costly, though kuna zile foodstuffs zenye obvious street foods ni cheap hizo, lakini sasa pia huwezi shinda umekula street foods kila siku, unaona?
Kweli kweli kweli.
So I'd say life in Western for me it's so favorable, plus the weather it's nice.
Kabaridi fulani. Hii baridi ninakubamba.
At least mchana jua litakutandika vizuri, lakini jioni kunanyesha, kuna kabaridi, utavaa sweta, utafeel uko, utasikia vizuri. Mombasa jua straight asubuhi mpaka asubuhi.
Ni dish gani ya Western imekubamba tu sana?
Managu plus dodo ya kuwekwa maziwa.
Ya sasa na ujali coconut hakuna.
Ah, hiyo maziwa tu. I found it so sweet because I had never known mtu anaweza weka maziwa kwa mboga mimi.
Kwa mboga na ikue fiti.
Sikuwahi jua. Eh.
Ndio hivyo hivyo ndio vile tuko twaishi maziwa, si pia coconut ni maziwa.
Coconut lakini maziwa special.
Ni kweli.
Yeah.
Turudi tena kidogo nikuulize mtazamo wako kisiasa kama msanii, kama pia mwanafunzi Kenya, your political view. Kenya inaendeleaje? Mayouth tuko vipi kisiasa?
Kisiasa I think youths wanafanya vizuri, but they really need to be heard. Kenya youths hawapati ni kusikizwa. But I think, I just feel like wakiweza sikizwa tu hivi, then Kenya will be at a very different nini position. Because unajua the government is just doing things for their own benefits, forgetting that they have youths in the country wenye pia wanafaa kujibuild through the same government ndio kuwe somewhere else. Na pia unajua the more generations zinaenda zikizeeka, the more pia Kenya inaendelea kudevelop. See, Kenya is a developing country.
Yes sir.
So yeah, they just need to be heard, and through being heard they can take Kenya to the next level.
So which way or which means can we make our voice louder so that they can hear us?
Kusema ukweli, sijui. Maanake ni nini hatujajaribu. Mitandaoni tumepiga makelele, tumedemonstrate maandamano ya amani mpaka yakageuka kwa ya vita, but still sauti haijasikika vizuri.
Maandamano. Na considering that Tunaelekea kwa election.
Yeah.
We need leaders. Do you think we need a young president in Kenya?
Of course we do.
Okay.
Yeah.
Advantages zitakuwa gani considering that our first world countries, none of them has a young leader, a fresh leader? Consider that where we get our donors, pali tunapata funds, wote ni wazee, wakina Trump, wakina Macron. Angalia England, Prince Charles, ni wote wameshinda hadi marehemu Raila na miaka. Na we third world countries, we are looking for a young leader. Mtu kama ukisema pale naweza furahi. But do you think advantages zitakuwa gani? Are we capable?
We are capable. Hata kama watu wanasema experience is always the best teacher, lakini unajua saizi vijana wadogo they have so many ideas, eh? A lot of ability and a lot of strength and power and voice. Ushaona?
Yeah.
Like sahii hata wewe ukiangalia kijana mdogo na mtu mzee, ukimpatia huyu mzee kazi the same na kijana mdogo, mzee atashindwa kuifanya. Hata kama atakuwa na ile, niseme nini, kuna ule utu uzima fulani, lakini kama huyo mzee yuweza fanya, hata nini kijana mwenye ako mature kitu kama 30 hapo, 35, 40, they can still do the same thing.
Lakini compare mayouth wetu seme Kenya, apart from Babu, is there any youth mwenye umeona amerise pale mwenye anaweza to take somewhere, mwenye usema nao nani naweza pa, you see, ni mabuda tu wako pale.
Mi ningeenda tu na Babu.
You see, kwa sababu ni moja kumaanisha mayouth, vile unasema sauti yetu haiko kabisa na we need to come forward.
Yeah. Yeah.
Sasa ni advice gani wewe unaweza advise hawa mayouth ambao wako na kura kwa mkono, tukizingatia kwamba mayouth wako pale mbele, viti zao hakuna, na tunaenda kuelect leaders?
Mi ningesema sisi youths wote, as long as you have an ID card, chukua kura, make sure you register. Na pia kuna wale wenye wako na hiyo potential ya kuwania vyeo fulani kwenye serikali, wawanie pia.
Kweli.
Yeah, they should take the risk and vie. Just vie, na sisi wengine let's register as voters na to make a difference in our government.
Wewe ukipewa nafasi kwa hii serikali unaweza simama represent kiti gani? Yenye unaona gato ina mimi naweza. Naona kama mimi nikapatiwa women rep. Oh, mimi si woman. Ni kwa dhani mimi ni kwa women rep nili. Okay, turudi kwako. Ni seat gani kwa hii gava yetu unaona ukatake wewe personally kama msanii, kama mwanafunzi, kama pia mkaazi na mwenye nchi, ni position gani ile tukikupatia you can deliver?
Mbunge ndo huwa mwenye huwa yoje kuongea on behalf of the citizens.
Mbunge na represent citizen.
Yes, mnifanye mbunge.
Yeah. Na, uko sure unaweza simama?
Lakini ni vile tu bado qualifications sahi sina zote.
Ndio, yani lakini sasa kusema huko mbele in case nyota yako ishine vizuri, tunaweza kuona siku moja. So unajua wasanii nyinyi ni watu already mko na numbers.
Yeah.
Sasa numbers zenyu zinaweza kuleta kwa debe.
True.
Sasa in case huku mbele tunaweza kukupata pale hivyo.
Yes, why not? Mungu akipenda mweza niona hapo kwenye debe inshallah.
Na politics in any way, does it interfere with music? Personally your music, kuna
Yeah, cause unajua economy ikiwa mbaya pia music obviously inakuwa interfered with. Juu kama mambo na taxes zikipanda, mimi pia nalipa taxes. Nalipia hizo social media platforms kupandisha ngoma zangu and all that. Sasa unajua? So kama uchumi utakuwa vibaya, like government ikiwa mbaya na uchumi ukuwe mkali, pia mi itani affect. Kile kipato kenye nilikuwa nikipata time taxes zilikuwa low and all that, zitakuwa zimepungua.
Kweli.
So it means charges zangu pia itabidi nimezipandisha ndio bado nipate kufanya nini?
Upate funds.
Kupata enough profits.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Nikuulize, if you are born and raised in the US, ungekuwa? Assume wewe si wa Kilifi, hii mambo ya agriculture huna kwa akili, hii mambo ya muziki hakuna. Sasa wewe umezaliwa New York City baby.
New York City bila mziki,
Bila Greeks, bila mapishi, let's say ungekuwa nani?
bila mapishi, bila mziki, bila agriculture.
Sababu New York sio ni agriculture, labda hip hop.
Lakini tuseme tu bado ningeimba.
Ungekuwa tu msanii.
Eh, ningekuwa tu msanii.
The art in you ina shout aloud.
Yeah.
Hiyo kofi. Na in case watu wanataka content yako hii, waongeleshe vinye wanaweza kukupata. Take your time.
So ukitaka kuendelea kuexperience lifestyle zangu na muziki wangu, you can follow me on TikTok @ZammyK254, Instagram the same ZammyK254, on YouTube @ZammyMumba.
Hiyo ni Zammy Z.
Zammy. Yeah.
At 2 2.
ZammyK254.
Okay.
Yeah.
Wakutafute pale na muweze pia kushare content zake, like, subscribe na nini ingine wafanye.
Mnifollow, mshare, mlike, mufanye nini tena? Munitafutie, muniite kwa hizo shughuli zenu niwaimbie.
Yes, I.
Muniitie gigs.
For bookings pia.
Yes, mnibook.
Mpatieni job sababu we need our own artist. By the way, kabla sijaenda, kumekuwa na hii saga Harmonize.
Yes. Yeah.
Aliingia Kenya kijana majuzi and people were like, promoter wa Kenya wanabo, mbona wana book Harmonize na Harmonize amesupport Suluhu kwa hii election imepita na Suluhu amemada wase. Tuseme wewe ndio promoter, ungeleta Harmonize?
No.
Why?
There are so many artists in Kenya. Mbona, why don't you just use your own?
Maybe wanasema tuko poa.
No. Unaona sasa hiyo pia ndo shida inakuja. The same way to vijana kutosikika kwa serikali. You're not using your own artist. We have BN, we have kina Njerae, we have Savara, we have Nadia Mukami, we have artists, we have kina Jovial.
We have Zammy, even Zammy.
You have me.
Yes, yeah.
Oh my God. We have so nice artists with potential. We have kina Nubia, we have kina yani hata I can't mention all of them. Hao wote awangechagua tu msanii mmoja. BN basi, we all know BN is the goat. Hamngechagua BN?
Okay, maybe wanaona Harmonize ako juu sana.
Hapana. No, it's all about embracing what you have.
Na nikuulize, kuna time umesikia msanii wa Kenya mbigi amepiga show TZ?
Sijui kusema ukweli. Sijui.
Lakini tunaona show zao sana Kenya, which ni unhealthy, si ndio?
Kenya, unaona. You can imagine wameleta sijui kwa hizi fainali za mpira hizi zenye zilikuwa zinachezwa CHAN, wanaleta Zuchu.
Chan.
Why?
Na hata wewe mwenyewe uko na sauti kali kuliko Zuchu.
Exactly. Like kwa nini?
Zuchu aliimbia watoto wa kindergarten. I'm not
That is so disappointing, to be honest. We have so well potential artists in Kenya.
True. By the coming to that of Chan, do you think Chan walitu disrespect kwa kutupatia last performance ya outsider while we were the host?
Very, very much. Very much. You can imagine wewe ndio una host alafu unaleta watu wengine kukuja kuimba kwa event, yani kwenu.
Who juu alichukua Kenzo na Zuchu kama the main artist ili hata mimi ilinibo, nilikuwa na feel mbona hatuwezi patia wasanii wetu chance, na tutafanyaje ndio ma promoter na ma managers na manini watupatie chance kama ma artist?
Hili ni bo. Kenye tutafanya, I think ni tuendelee tu kujimarket na kujituma tu. We continue pushing harder. Because I think by doing that ndio pia wataendelea kuona yenyewe we have so well potential artists and wako serious about it.
Yes, I.
Yeah.
Okay, mimi nafurahi sana lakini kabla nimalize kuna ile swali nisipokuuliza hapa tena itakuwa kwani huyo Roots alifanya nini? Cheki Zammy. Uko na boyfriend? Yani
Naweza jiondoa kidogo kwa hilo swali.
mimi nisipo bora ujiondoe na jibu itakuwa sawa, sababu ile nisipokuuliza ile watanisumbua. Hey, Rootsman, sitaki kusumbuliwa kwa my inbox. Elewa.
Ah, hey, hilo swali anyways, wacha niseme tu naam, ni naye.
Haya.
Yeah.
Sasa uliza jina ndio kama hata ni 10 ajue tu ni nani. Sawa.
Yeah, wajue tu yupo.
Hiyo ni fiti inaonyesha you are normal. Nashukuru sana kwa na wewe na in case tutakuhitaji tena usikose kukamu.
Sawa.
Sasa hii kamera viliko pale mbele ni wewe kwa advice mayouth wale sana wanataka kufanya content creating, music na kidogo wanafinyiliwa. Kwanza girl child. Najua girl child anaumia sana kwa industry.
True.
Wapatie advice.
So ametaja girl child. Mi naweza sema To any girl child outside there who wants to step into the music industry, take that risk, but don't be desperate. Yes. Take the risk. Manake without taking that risk and stepping into it, huwezi jua your potential iko wapi. You never know if that will be your breakthrough or not. So you just have to take the risk. Lakini usikuwe desperate. The moment you show people you're desperate, watakutumia vibaya. So just be firm and take the risk and trust the process.
Yeah man, be firm, take the risk, trust the process.
Yes.
Your name tukiondokea?
Zammy.
Zammy.
Yeah.
Mimi naitwa Rootsman. It has been good to be with her.